Kila njia nafanya. Sisi tumeanza ziara Unguja hizi za kupita majini, hatukupata usumbufu kote wale Unguja nzima. Tumefanya kaskazini, tumefanya mjini, tumefanya kusini, tumefanya magharibi, hatukupata usumbufu wote. Tumekuja Pemba, mwenyekiti wenu wa mkoa pamoja na katibu na viongozi wengine, juzi waliitwa polisi, leo asubuhi wameambiwa karipoti polisi, hajanipa briefing, lakini kwa ufupi wameambiwa wajidhamini wenyewe. Sasa kudhamini maana kuna kesi au sio? Sasa kesi nini? Kesi gani? Sisi tulikuwa Micheweni, katika wilaya ya Micheweni, Kiungu, tukafanya baraza, wananchi wengi, kwa sababu hakuna matawi yetu sio kama hii la Tumbe yenye nafasi kama hii. Moto wanafanya nini? Kwenye ofisi zao wanafunga kamba, basi mambo yamekwisha, wanafanya. Hakupigwa mtu, hata sisimizi hakukanyagwa, lakini ni kesi. Lakini kaja Bashiru hapa, kaja hapa, kenda Pemba yote, tena barabara zikifungwa kwa ajili ya mabeni, maandamano, kila kitu, mapikipiki hakuulizwa. Mimi ningefahamu angekuwa kaja Sheni sawa, kaja Sefadini ni sawa, kwa sababu ni viongozi wa hiyo serikali yao. Lakini Bashiru ni kiongozi wa chama na polisi ndio wanamuongoza. Jana naibu waziri wa mambo ya ndani maana kafanya ushenzi wa hali ya juu, ushenzi wa hali ya juu, anatangazia RPC wa Pemba kwamba anamtaka IGP aondoshwe kwa sababu ameshindwa kumzuia Seif Sharif asifanye mkutano. Mimi ningefahamu angeanza kusema kwamba wameshindwa kumzuia Bashiru na Seif asifanye mkutano, lakini Bashiru kaeka nje na akasema mmoja atamteremsha cheo. Sasa mimi kwa vyeo vya RPC inatolewa na amiri jeshi mkuu, na anayeweza kuondoa katika vyeo hivyo ni amiri jeshi mkuu Rais Magufuli. Wala katika hili hatuitwi, hii anafanya mwenyewe. Sasa yeye anajipambana yake. Wamechanganyikiwa, na yeye unaambiwa hata anataka urais, hata anataka urais. Ndio maana alipendekeza kwa hao wanaoenda kuvuruga hapa Zanzibar ili wamsaidia awe mgombea wa sisi ya Mungu.
Jimbo limemshinda kwa juu.
Ya Mungu. Mimi namwambia Masauni hata aende akasimame katika jimbo lake la Kikwajuni, hachaguliwi tena. Wacha kuja kupigania urais wa Zanzibar. Unakuja Zanzibar na mjinga wa pumbavu. Leo ni naibu waziri tu, uadilifu kushinda. Uadilifu na kushinda. Utakuwaje rais huna uadilifu? Unasema ndugu zangu, wingi wenu unatisha. Wakuja dada hapa Dr. Bashiru wametangaza kawapa kadi Wanachama wapya CCM 909, lakini walioonekana wanachukua kadi ni 9. Maanake nini? Kila mmoja akachukua anabeba gunia nyuma yake. Sisi tumekwenda Kiuyu, wamejitokeza wanachama 180,
Kiuyu 378,
387, lakini lililouma zaidi CCM 10 vigogo wenyewe ndio maana zaidi. Tumekwenda Chokocho kwa Dr. Shein, wanachama wapya wanachukua kadi ni 138. Kwao watu tunaambiwa yote haya yanawakuta kwa sababu umekwenda Chokocho. Sasa sisi bado Wazanzibari wa Tanzania tunakwenda popote pale, Chokocho wapi, popote. Haki haki ala, nimesema haki, nimesema haki yetu, nimesema haki yetu.
Haki yetu.
Kama Tanzania nayo haki ya kwenda popote Masauni, ujue hivyo sawa sawa. Abdalla Rashid hapa tulikuwa mkuu wa mkoa alijaribu kuzuia nisende mkoa wa Kaskazini Unguja. Mahakama yao wenyewe ikaamua kwamba huyu mwananchi wa nchi hii ana haki ya kwenda popote, na maamuzi yao ya mahakama mpaka leo yanasimama. Kwa hiyo wewe Masauni lia tu, rais hupati
na jimbo hapati
na jimbo, alhamdulillah, watu kwa mgombea. Sisi hatuna kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini tunamjua nani tayari kashapangwa kwa mgombea. Wenyewe wanahusika, lakini kwa nchi hii ACT Wazalendo tuna majini wengi hapa wanaingia hata vyombo vya ndani vya simu na habari sisi. Kwa hiyo tunasema waheshimiwa, chama chetu ni chama imara, tuzidi kuimarisha chama chetu, na tutakiimarisha chama kwa kuongeza umoja wetu. Umoja ndio silaha yetu wanyonge. Hatuna mzinga, hatuna bunduki, hatuna bomu, lakini umoja huu ndio umefanya chama chetu kiwe na heshima na kiogope. Kwa unasema tuache tofauti zote, na yeyote yule ambaye analeta chokochoko za kutaka kutugawa, huyo si mwenzetu. Sawa sawa.